Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, na tupo katika kuitazama Biblia na hasa mistari iliyomo katika Biblia. Mistari hii itakuwa ni mistari ya kukumbukwa na ni muhimu sana kuikumbuka. Najua na wewe unaanza kujiwekea akiba ya mistari. Usiache kujiwekea akiba ya mistari katika Biblia, kwa sababu chochote chaweza kutokea kukutaka wewe useme chochote kutoka katika Biblia. Kwa hiyo anza kujiwekea akiba ya mistari. Tupige hatua kidogo, tuko katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, na katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya pili tuangalie mstari mmoja wa 17. Naona tuanzie wa 16. Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hili ni jambo jingine tunakutana nalo katika mistari hii miwili, mstari wa 16 na wa 17 sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Mungu anamwagiza mwanadamu aliyemuumba, aliyemweka mahali pa raha, mahali pa kustarehe, mahali anapokula na kunywa bila shida, bustanini pa Edeni. Anamtahadharisha, anamwambia, mwanangu, kula matunda yote ya miti hii yote unayoiona katika bustani hii, isipokuwa ule mti mmoja ule matunda yake usile, wa mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya usile matunda yake, usile matunda yake. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huu mti ni wa namna gani? Ziko tafsiri nyingi mbalimbali zimekuwa zikitolewa na wahubiri na waandishi, na wengi wamekuwa wakipotosha hata katika kuzungumza mazungumzo ya kawaida na kusema kwamba Adamu na Hawa walikula mti wa ule mti haukuwa mti, lakini walizini. Hiyo ni tafsiri tofauti na lengo la Mungu hapa. Huu ulikuwa mti halisi na ile miti mingine ilikuwa miti halisi, na Edeni ilikuwa bustani halisi aliyoitengeneza Mungu kwa ajili ya mwanadamu aliyemuumba. Hivyo basi Mungu anamwambia mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile matunda yake, usile matunda yake. Siku utakapokula, siku ukikosea ukala, siku ukaacha agizo langu ukala haya matunda, kufa utakufa, hakika utakufa. Mwanadamu akasema, naam Baba, nimekusikia, asante kwa agizo hili, asante kwa agizo hili. Lilikuwa agizo jema, lilikuwa agizo la furaha, agizo la kumtakia mema. Utaona kule mbele kitu gani kilitokea katika mistari ya kukumbuka, lakini hii ulikuwa mpango mwema kabisa, ulikuwa mpango madhubuti kabisa, ulikuwa mpango wa kumfanya huyu mwanadamu anufaike, afaidike, afurahi, aenjoy. Ilikuwa ni nia ya Mungu mwanadamu asiteseke, lakini ikafika mahali kwa mbele tutaona mwanadamu akaingia katika mateso, alijiingiza mwenyewe katika mtego huu na mateso haya. Mungu wa mbinguni akusaidie kuyashika maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ni mazuri, yapendeza kama nini. Sheria yake ni njema, inaburudisha nafsi. Je, Unapenda kuzishika amri za Mungu na sheria zake? Maana ni tamu kuliko sega la asali, ni njema mno kuliko utamu wote unaofahamu. Sheria za Mungu na amri zake ni tamu sana, ni tamu sana, maana zinakutakia wewe mafanikio, zinakutakia wewe baraka. Kwa hivyo hebu zishike. Mungu anasema siku utakapokula hakika utakufa. Je, uko tayari kufa? Mimi siko tayari. Nimechagua kuishi. Kwa nini? Kwa sababu njia ya kuishi sheria ni kuzishika tu sheria na amri za Mungu. Lakini njia ya kufa ni kukataa kuzishika na amri na sheria za Mungu. Chagua kuzishika, usichague kuzivunja. Maana Mungu wetu anapenda wanaozishika amri zake. Mungu wa mbinguni akusaidie, akubariki, akuwezeshe kuzishika na kuzipenda amri zake. Amen.